Maeneo kadhaa. Tuelekee moja kwa moja kaunti ya Mombasa aliko Francis Mtalaki. Jana tuliona baadhi ya sehemu kidogo zikiwa shughuli zimetatizwa na maandamano yaliyokuwepo, kwa maafisa wa polisi wakikabiliana na wale waandamanaji wakitaka kuwasitisha na kutoendelea kwa ile hofu ya kwamba huenda ikavuruga biashara za kawaida katika kaunti ya Mombasa. Asubuhi ya leo kwa mbali hali imetulia, lakini wewe ndio uko Mombasa, tupe yakini, Mombasa ikoje?
Naam, Rashid, kama ulivyoweza kusema kwamba kufikia sasa Mombasa imetulia, hakuna ambacho yale ambayo tuliweza kushuhudia hapo jana. Hii leo taswira ni tofauti, tunaona kwamba kila mmoja anaendelea na shughuli zake, biashara zake, kama hapa tulipo katika barabara ya Digo ambayo ipo katika kitovu hiki cha mji wa Mombasa, kando na afisi za serikali za Wizara ya utoaji huduma. Hapa ni katika jumba hili utaona kwamba wale wa Kenya wanaotafuta huduma katika sekta hii wapo hapa wanafika. Sekta ya uchukuzi pia katika eneo hili ambapo kuna baadhi ya matatu zipo katika sehemu hii, utaweza kuona kwamba uchukuzi unaendelea katika njia iliyo sawa. Na upande wangu wa pili katika sehemu hii nyingine, iwapo piga picha yetu Patrick Kanga anaweza kukuonyesha, tutaona kwamba wafanyabiashara wanaendelea na biashara zao, wengine ndio sasa wanajaribu kufungua fungua, japo ni saa 4 labda kutokana na ile mshike mshike uliokuwa hapo jana, baadhi yao labda wamefungua kwa kuchelewa, na baadhi utaona wengine pia wanaendelea wakiuza bidhaa tofauti tofauti. Maduka yaliyokuwa yamefungwa hapo jana, hii leo yanaendelea na biashara zao. Taswira kamili kuona kwamba ni kipi kinachoendelea katika mji wa Mombasa, na pia ile idadi ya maafisa wa polisi ambao tulikuwa tumeishuhudia hapo jana imepungua kwa kiasi kikubwa, manake kwa muda ambao tumeingia hapa jijini utaweza kuona kwa wale ambao tunaweza kuwaona kwa urahisi ni maafisa wa trafiki ambao wanaendelea kukagua kuhakikisha kwamba uchukuzi wa kuingia ndani na nje mwa jiji la Mombasa umeenda katika njia sawa. Lakini pia katika kaunti ya jirani ambapo ni kaunti ya Kilifi, Rashid, hapo jana kulikuwa na baadhi ya viongozi waliokamatwa kama vile Spika wa kaunti ya Kilifi Teddy Mwambire pamoja na mbunge wa Kilifi South Bwana Ken Chonga, wote walikamatwa na tunaweza kudhibitisha kwamba bado wanaendelea kuzuiliwa na maafisa wa polisi. Manake upande wa baadhi ya viongozi ambao kutoka kaunti ya Kilifi tumeweza kuzungumza nao, wanasema kwamba hadi sasa wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Kilifi mjini ambapo walipelekwa baada ya kutolewa katika kituo cha polisi cha Mtwapa hapo jana, na kuna taarifa ambayo huenda wakafikishwa katika mahakama yoyote katika mahakama hapa jijini Mombasa. Huenda tunataraji kwamba wakati wote endapo basi tutapata taarifa zile kwamba watatoka katika kaunti ya Kilifi kufika katika mji huu wa Mombasa, na taarifiwa kwamba huenda wakafikishwa kotini kwa yale mambo ambayo maafisa wa polisi wanasema kwamba ni kuweza kuandaa maandamano kinyume cha sheria. Hayo ni baadhi tu ya masuala ambayo maafisa wa polisi wanasema huenda wakawashtaki. Lakini pia kulikuwa na watu watatu waliokamatwa hapo jana pia katika mji huu wa Mombasa, pia tunaarifiwa pia huenda wakafikishwa kotini. Kwa hivyo hizo ni baadhi tu ya taarifa, pia kando na taswira kamili jinsi mambo yalivyo katika mji huu wa Mombasa, pia tutakuwa tukifuatilia kwa karibu, na endapo basi wale viongozi wawili kutoka kaunti ya Kilifi watakapofikishwa katika mji huu wa Mombasa kufikishwa katika mahakama ya Mombasa, tutakuwa pia tukiwa pale kufuatilia kwa karibu ni kipi kitakuwa kikijiri katika mahakama za Mombasa kuhusiana na maandamano ya hapo jana na waliokamatwa, ikizingatiwa kwamba spika wa kaunti ya Kilifi pamoja na mbunge wa Kilifi South Ken Chonga bado wanazuiliwa na maafisa wa polisi. Rashid.
Shukran sana Francis Mtalaki kwa taarifa hizo, kwamba hali imetulia, hali ni shwari. Kinachosubiriwa kwa hivi sasa na waliokamatwa hapo jana kufikishwa mahakamani, na baadaye atakuwa anatembea baadhi ya sehemu tofauti kaunti ya Mombasa, kuona kama siku hii ya leo kutakuwa hakuna maandamano, na kama kutakuwa na maandamano atatufahamisha, lakini kufikia sasa hali iko shwari. Mtazamaji, nafikiri hivyo ndivyo ilivyo. Tumeelekea sehemu tofauti, tumeanza katika maeneo ya Kisii, tukaelekea maeneo ya Kisumu.